Naam, nimeweza kusogezea ukiambiwa kauli hizi tano wakati wa kufanya mapenzi, kuwa makini na msikilize mwenza wako juu ya kauli ambazo ameweza kuzizungumza, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamejikuta wanaua watu wakati wa kufanya mapenzi, au wanafanya baadhi ya watu wamejikuta wakiwaumiza watu katika uchi wao kwa sababu ya kupuuzia kauli ambazo wanazizungumza. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba hizi kauli huwa zina umuhimu sana, na pia usizipuuzie kabisa wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa, alafu mwenza wako akatoa hizi kauli au akazungumza haya maneno. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba hizi kauli zinakuwa zina maana yake mpaka mtu anazizungumza wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, mbona ukojoi? Hii hususan wanawake hupenda kulizungumza wanapokutana mwanaume ambaye hawahi kukojoa. Kwa hiyo unapoona mwanamke anakuambia mbona ukojoi, ni kwamba ute wake au katika uchi wake ni kwamba amekauka kiasi kwamba amevumilia mpaka amechoka. Kwa hiyo hali hiyo lazima aweze kuizungumza hiyo kauli. Kwa hiyo unapoona hii kauli mwanamke amezungumza, ni vyema zaidi kama ulikuwa una pump kwa haraka haraka kupunguza na pia hasa kumsifia ili aweze kuanza kuvuta hisia ambazo zitapelekea aweze kupata hisia za kuendelea kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo epuka sana kupuuzia hii kauli, kwa sababu wanawake wengi wanajikuta wakiwa wanachubuka kwa sababu anazungumza hii kauli alafu wanaume wengi wanakuta wanaipuzia hii kauli. Kwa hiyo kuwa makini, epuka kuipuzia hiyo kauli. Na pia jambo la pili au kauli ya pili, tupumzike kunawaka moto. Unaposikia kauli ya mwanamke anazungumza hii kwamba tupumzike kunawaka moto, ni kwamba katika uchi wake ni kwamba amesuguliwa sana kiasi kwamba kumekuwepo na vidonda fulani. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kushindwa kuendelea. Kwa hiyo anaweza akakwambia tupumzike, au neno la kupumzika akawa anamaanisha kwamba hataki kuendelea. Kwa hiyo epuka sana kuipuuzia hii kauli, kwa sababu kuna wanawake ambao wanajikuta wamechubuka kiasi kwamba wanashindwa kupata raha kwa sababu ya kupuuziwa kwa hii kauli. Na pia jambo lingine, tubadilishe staili, nimechoka. Unapokuwa unafanya mapenzi alafu mtu akakwambia tubadilishe staili, nimechoka, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, ni kwamba hiyo staili imemkinai. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba huenda hiyo staili imemfanya kwamba kujihisi kuchoka katika joint za miguu au kiuno. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba endapo kama utasikia sauti au ukisikia kauli ya mtu anakuambia hivi, ni vizuri zaidi kufahamu kwamba uweze kubadilisha staili kwa sababu ya kumfanya mwenza wako asiweze kuumia zaidi. Na pia jambo la nne au kauli ya nne, sipumui vizuri, sogea pembeni. Unapokuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke au mwanaume akakwambia sipumui, sogea pembeni, ni kwamba huenda unaweza kuwa umembana pumzi katika pua kwa kumlalia, ama unaweza kuwa umembana mdomo kwa kumlalia. Kwa hiyo endapo akikwambia hii kauli, ni vyema zaidi kutopuuzia, kwa sababu inaweza kapelekea akakata moto au akafariki kwa sababu ya kumbana pumzi. Kwa hiyo epuka sana kupuuzia hii kauli. Na pia jambo lingine, muscles. Kila mmoja hii muscles huwa inaweza kumkumba kwa mtu yeyote. Kwa hiyo inapomkumba mtu, hakikisha unamfanyia huduma ya kwanza ili hiyo muscles katika. Kwa ushauri zaidi na video za Staili Mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Utapata mafunzo na staili.